Disarm you. Let me disarm you.
Today, the event show is at the Funny Truth, brought to you by Chipukezzy Comedy Jam, among many other sponsors, including where the event was hosted at the Weston Hotel. Enjoy the rest of the show.
Ai, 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 ai. Unanivuta njoo.
Chipukeezy, born Vincent Mwasia, a man who wears many hats, is a comedian, MC, and a radio presenter.
Huyu ni mama. Akili. It is true, my son. Soma, tafuta pesa, kuwa mundosi. Usifanye msichana wa wenyewe afanye zile mistake nilifanya. The time we were going to Mlolongo, when I tell you Mlolongo thieves are funny. There was a time we were going, this is a true story. MC Jesse, are you here? Jesse is not here. There's a time we were going to Churchill's place, Ushago. Churchill tumeenda kuona nyanya yake. So we were driving. Sasa kumbe waizi wa Mlolongo washasoma Churchill. Wakajua anapitanga saa ngapi, wapi na nani. So it's me, Jesse, and Eric Omondi and Churchill. We are driving. Kisha ngali ikasimamishwa. Tafadhali tushukishe vioo sangali tuweze kujadiliana tafadhali. Tafadhali, this is Mlolongo Lombali Angels. Unajua wako na sako huko eh? Tushukishe tafadhali, tushukishe vioo. Then vile waliingia akasema everybody lie down. Mimi juu nawajua chini. Sasa naogopa hii kofia panga inakuanga uchungu sana. Mimi nika lie down. Eriko anataka kuchota. Tata ni nini mtaka mtu kijana mata mtataka kwanza kutuibia hapa mimi ni kati nini nini hiki? Mnataka ngaje? Kofi pa chini akanyamaza. Churchill na yeye akaamuka anataka kujifanya ati yeye ni baba yetu. All right, all right. All right, let's I celebrate you. Ana celebrate mwizi. Churchill alipigwa kofi ya panga akadirol pa akiangalia kango tabia kindu. Mimi hii Churchill inakuanga ya TV. Mimi hata naitwa Daniel Ndambuki Wambua ama Mondoni. My favorite politician in Kenya has been going through a lot, and I'm talking about Baba. Raila, mnatesa Raila sana hii Nairobi nyinyi. Unajua mashida za Raila nimezifuata vizuri sana. Raila kuna siku alienda Kwale, mnakumbuka? Akanyoroshwa kiboko na mzee amevaa kinyasa. You remember? Then baba akatoka huko akarudi tena Mombasa juzi juzi. Sijui alifanya nini na shetani. I think alitukana shetani chini. Juzi juzi akachokoza ng'ombe. Mnakumbuka baba akichokoza ng'ombe? Then baba decided to plan a demonstration with his friends. Yeye, Wetangula and the other guy. Na wakaamuka asubuhi, yeye, Wetangula na nani? Tear gas ikarushwa twa. Baba, Wetangula, the other guy was missing. I respect that other guy is from my place. He is smart. Utapigwa aje tear gas ukiona? So Baba had to call him the next day kumuuliza, wewe tunapanga tukapigwa tear gas kisha kirusha wewe unachomoka eh? Hiyo ni kitu gani? Do you know alijitetea akaambia baba, yes baba. Unajua walianza kurusha tear gas nikawaambia wanipatie nikajitapia yangu nyumbani. Yes. Something. In Nairobi, it's easier. This is a fact. It's easier to find a lion than a faithful man. Wanawake tuko pamoja? Umeteseka hivyo? You know, lions, simba zilitokea juzi juzi hapa Nairobi. Simba tu zina roam Nairobi City. And when you meet with a lion in the first place, the number one thing you do, umepatana na simba ndio hii hapa. The normal thing you'll do as a human being is that you will run away, right? Serikali vile iliona simba, wakatuambia tupige namba. Wakatupatia namba. Nipatie simu, nisaidie simu mama yao kuonyesha. Ndio hiyo. Wakatupea namba. Wakatuambia If you see a loose lion, please call this number. 07 da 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 da. Now, I'm trying to imagine you meet with a lion. Pale Mombasa Road. Ndio hii simba, ndio huyu wewe. You decide instead of running, let me call them. Simba iko hapa, chukua simu, weka namba 07. Unasahau, so lazima upige besa yako. Hey, jamani aje? Ile namba ya masimba ni gani jo? Niko na simba fulani hapa nataka manze. Anakuambia oh ni 34, sawa acha nivute. Ukishapiga simba iko hapa inakutizama eh. Unapiga inaingia. Thank you for calling customer care. For English, press 1. For Kiswahili, press 2. Simba iko hapa. Kabla hata wanaongea, I don't know why they do that. Anarudia the same thing amesema na Kiswahili. Kwa Kiswahili bonyeza 1, kwa Kizungu bonyeza 2. Unabonyeza Kizungu. For wild animals, press 1. For domestic animals, press 2. Unasema hii ni wild, una press 1. For tiger, press 1. For cheetah, press 2. For rhino, press 4. For gazelle, press 6. For lion, press 7. Iko hapa inakutizama, una press 7. For small lion, press 1. For big lions, press 2. Una press big. For female animals, mpaka unaanza kuangalia hiki kinakaa. About white people is that white people know a lot of things. But sometimes I feel like, they hide information from us. For real, white people know a lot of things. A lot. They invent things we copy, but they don't tell us. For example, white people, this is original. This idea of hotels and everything, this is not original. This idea was invented by white people. You see, there is a way they do it. Weston Hotel. Wanakupea mpaka tagline. Home away from home. Very nice. Sasa watu wa kukopi nao wanakopi vibaya. Hapa Mlolongo kuna hoteli Promise. Mlolongo Bar and Restaurant. Tagline yao inaweza kufanya usiwahi enda hapo. Come enjoy our beautiful food and drinks as you see the ocean view. Umbavu. Ocean view Mlolongo. White people know a lot of things, people. White people invented this thing, the surprise thing. When you're having a birthday, somebody will come home and surprise you. Surprise! White people invented that thing and they didn't tell us that it cannot work in Africa. It can never work in Africa, especially in Ukambani. Iwezi. Surprise inakuanga it's something. Kadem kamefunga macho hivi, kanaambiwa surprise, kanapata hapo ni kifungo ya Range Rover, Discovery. Juzi tumepanga surprise ya kazini yangu hapa. Mimi, brother yangu na auntie yangu. Tumepanga tuka surprise kazini yangu. Tukapanga vizuri. Then Kimondio na ujinga yake yote. Akaenda akamtafuta. Kwanza alimuona. Ewe. Birthday boy. Kitu tumekupangia wewe.
Well known for his comic relief, Chipukeezy pulled a one-man show dubbed The Funny Truth at Weston Hotel in Nairobi.
Akili. It is true, my son. Soma, tafuta pesa, kuwa mundosi.
One Paul Ogutu, well known as Akimani, was the MC of the night.
Ni saa zile huo jamaa iko live on camera. Then akapelekwa kwa koti. Then the guy comes and says, "Ah, mheshimiwa, mimi sikushika teke ya mtu." Kuna Wakisii Abagusia ng'akibono ng'akibono gaki eh? Muko sawa. Unajua Kisii ukienda kila mtu anakuanga hivi, mdomo iko ready kuattack. In Kisii mwanaume ndiye anapiganga nduru. Woi! Tandika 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 tandika. Tengeneza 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 gaki. Oh. Akiangaiwe.
Some of the artists who performed include Dadman Music, known for their hit song Helena, and Gaylard.
Helena, Helena, hata kama sina mali nakupenda Helena, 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 hata kama sina pesa nakupenda Helena, Helena. Kisa na maana we kuenda niambie, niambie kama ni dhahabu kwa penzi nikupatie, ungesema utakacho, ningevuka mito kwako ewe tu Helena. Kisa na maana we kuenda niambie, niambie kama ni dhahabu kwa penzi nikupatie, ungesema utakacho, ningevuka mito kwako ewe tu Helena. Lakini wimbo nimekuandikia, wimbo, lakini wimbo ninaimba vile minahisi. Helena, Helena, hata kama sina mali nakupenda Helena, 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 hata kama sina pesa nakupenda Helena. Helena, Helena, hata kama sina mali.
Sema penzi, how you been? Unaendeleaje? Ama niaje? Yeah. Sema penzi, how you been? Umepotelea wapi? Umefanya nini na nani? Unajua ati baby it's cold outside. Penzi, won't you come inside? You don't have to hide your love. Unajua ati baby I'm your guy. Penzi, put your pride aside. You don't have to hide your love. Sema penzi, how you been? Habari ya maisha. They say in Africa, whenever the rain is falling, if you listen closely, you can hear their voices calling. Karibu nyumbani, they say, karibu nyumbani, won't you stay? Karibu nyumbani, jisikie nyumbani, yeah. Walk past the church, you can hear the people praying. If you listen closely, you might learn from what they're saying.
Truly, the event was one of a kind, and we hope you won't miss out on the next one.
Unashinda unang'ara. Jana Jagwa. Mpaka hata unaweza.